Wakati ulimwengu wa kidijitali ukizidi kushika nafasi, hivi ndivyo watu wanavyoitumia mitandao ya kijamii katika maeneo mbalimbali, ikiwemo kupashana habari, kukuza uchumi, kupata fursa, kuelimika pamoja na kuburudika. Katika chapisho la mwaka 2021, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA linaonyesha kuwa takriban watu milioni 29 sawa na asilimia 49 wanatumia intaneti. Lakini wakati kukiwa na maendeleo kama haya, kwa upande mwingine kuna ongezeko la tatizo la kusambaa kwa taarifa zisizo rasmi ambazo zimekuwa zikizua mijadala mizito mitandaoni. Lakini nini hutokea wakati taarifa kama hizi zinaposambazwa?
Kwangu mimi sioni kama ni sawa pale ambapo mtu unakuwa unasambaza taarifa ambazo huna uhakika nazo. Moja ni kwa sababu unaweza ukasababisha madhara mengi kwa yule mtu ambaye unakuwa umemsambazia hizo taarifa, ama hata kama sio mtu basi ni taasisi, ukaisababishia madhara.
Unaposambaza taarifa ambayo huna uhakika nayo, haujaifanyia tuseme verification kwamba ni kweli au sio kweli, inaweza ikasababisha matatizo kwa wale watu ambao inawafikia au kwa yule mlengo ambaye katajwa kwenye taarifa hiyo.
Na hapa ndipo linapoingia suala la uwajibikaji. Ingawa ni la mtu binafsi, lakini ni jambo linalotakiwa kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa. Wadau wanaunga mkono hili, ingawa baadhi yao wanaona bado kuna changamoto na hasa kwa kuzingatia miongozo iliyowekwa na mamlaka.
Na ndio maana wakati mwingine tunaona watu wakisema fulani kavunja sheria, hiyo sheria wenyewe hajui hata kama ipo. Na ni bahati mbaya sheria kwa mfano kama ya makosa ya mtandao kwa Tanzania iko kwa lugha ya Kimombo. Tuna kanuni za maudhui ya mtandaoni ziko kwa lugha ya Kimombo. Na inakuwa si rahisi kwa mwananchi wa kawaida kuingia mtandaoni. Sasa hivi nilivyokuambia watu milioni 37, unaweza kukuta wanaoelewa hata hiyo sheria ina nini ndani yake hawafiki hata 500,000. Inawezekana hata 500,000 iliyotaja ni kubwa. Kwa mantiki hiyo uelewa ni mdogo, elimu haijatolewa. Tumetengeneza sheria ambazo zinaenda kudhibiti watu wengi sana, lakini bila kuwajengea uelewa. Kwa hiyo inapelekea hata huo uwajibikaji tunaoongelea au kuweza kuzingatia kile kitu watu wanaita maadili kutokuwepo.
Lakini je, jamii na hasa vijana wanatumia vipi mitandao hii ya kijamii?
Katika kutumia mitandao ya kijamii kwa upande wangu ni siwezi kutumia mitandao ya kijamii kwa usawia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu katika baadhi ya mitandao yangu ya kijamii siwezi kuvipeleka ama siwezi kuvichapisha huko. Inaniwia vigumu kuvichapisha, ila kuna baadhi ya vitu baadhi ya mitandao ya kijamii huweza kuvichapisha na nikaona ni kawaida.
Natumia mitandao ya kijamii kama vile Instagram, WhatsApp na TikTok. Kwa upande wa TikTok natumia mtandao huu kwa mfano kama kuburudika. Instagram natumia mtandao huu kwa sababu na posti biashara zangu mbalimbali ili ziweze kujulikanika.
Wakati mitandao ilipoanza kutumika nchini Tanzania, wengi hawakuwa na elimu ya kutosha juu ya matumizi yake. Maxence ambaye ni mwanzilishi wa jukwaa la Jamii Forums anasema wakati umefika sasa wa jamii kushirikishwa kuanzia kutunga sheria na kanuni za mitandao hadi kuelimishwa zaidi juu ya matumizi sahihi ya mitandao.